Bajeti yetu kwa mwaka wa fedha 2019/20 tuna bajeti ya bilioni 3.907. Hiyo inachanganya barabara za vumbi, inachanganya barabara za lami. Na kwa mwaka huu wa fedha tunategemea kutengeneza mita 800 za barabara ya lami maeneo ya Makorola. Hiyo ni barabara ya daladala. Kwa hiyo tutatengeneza mita 800. Tunatengeneza barabara periodic maintenance, matengenezo maalum karibu kilomita 35 na matengenezo ya kawaida karibu kilomita 450 katika hiyo bajeti ya mwaka huu. Uboreshaji wa barabara ni uboreshaji wa kawaida wa routine maintenance, periodic maintenance na spot improvement. Kwa barabara hii tumetengeneza hii barabara purposely, tunataka kuimarisha kwa gravel standard ambayo itaweza kupitisha magari madogo na makubwa, kwa sababu tunategemea iwe ni bypass ya barabara kubwa ya Korogwe ya kutoka Tanga kuelekea Korogwe. Kama kutakuwa na namna yoyote ya blockage ya barabara kubwa, basi magari yapite hii barabara. Hii barabara inaingia Kange Uzunguni, inapita Kichangani, inakuja inatoka maeneo haya, na entrance moja ni hii na entrance nyingine iko barabara ya Geza Pongwe.
Kwa ujumla barabara zetu za ndani ya jiji kwa hapa Tanga kwa sasa zinahudumiwa na hii mamlaka inaitwa TARURA. Vinginevyo kuna barabara zile ziko ndani ya jiji letu, lakini ni zile barabara kuu, kwa mfano inatoka Mombasa kwenda Dar es Salaam, inayotoka Tanga kwenda Pangani, zile ni barabara kubwa ambazo zinahudumiwa na mamlaka inaitwa TANROADS. Lakini hizi barabara ngapi, barabara ngapi, barabara ngapi, na hizi za Msambweni, si barabara ya kwenda Makorola, si barabara ya kwenda Tongoni, si barabara ya kwenda wapi, kwenda Pongwe, hizi za ndani ndani zinahudumiwa na hii mamlaka. Kwa hiyo mamlaka hii inajitahidi kwa kweli, tangu ilipoanzishwa inajitahidi sehemu nyingi sana ambazo watu wameeleza kero kwamba hapa labda kuna korongo, hapa sijui kuna nini, sijui kuna mtaro umeziba, sijui kuna unaona sehemu nyingi sana wanajitahidi. Hakuna, hatufanyi kwa ajili ya siasa. Siasa gani? Sisi tunatengeneza watu na vilio vya watu huwa vinaelezwa ama kupitia kwenye vikao vya chama tawala. Inawezekana ikawa halmashauri kuu ya wilaya na walishaisema, na mimi nilisikia, na mimi kama kwa kawaida nakwenda kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani. Inaweza ikazungumza kwenye baraza la madiwani, kwenye full council, na nyinyi wenyewe mnakuaga mashahidi. Wakisema yale, basi tuna take note kwamba nini la kufanya, tunawaagiza mamlaka waweze kutusaidia au waweze kutekeleza wajibu wao. Lakini inaweza ikazungumza vile vile kwenye ile kamati ya maendeleo ya mkoa mzima inaitwa RCC, wakitoa maoni, jamani, mahali fulani kuko hivi kuko hivi, basi tunaiagiza mamlaka, kama ni TANESCO, kama ni TARURA, kama ni TANROADS, kama ni watu gani, wanakwenda wanatekeleza wajibu wao.
Tanga Television, the City Station.